Familia na imani uko poa, siku nyingine tena tumekutana hapa. Leo kuna kitu kikubwa tu kinachoendelea kwenye mziki wa BongoFlava. Hii sio beef la kawaida, hii ni mind game. Unaambiwa kwamba wanaocheza huu mchezo ni Diamond Platnumz pamoja na AliKiba. Swali ni moja tu kwamba nani anacheza na akili ya mwenzie? Na familia, kama unakumbuka, Diamond Platnumz aliongea mwezi wa 10 akiwa Kigoma. Alisema wazi kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza mziki ajitokeze mbele. Lakini cha kushangaza, AliKiba amekuja kumjibu mwezi wa 4 2026. Hapa katikati kama miezi 7 imepita. Ni kwa nini? Hapa kitu ambacho natakiwa kuelewa, hii sio bahati mbaya. Hawa jamaa wanajua kucheza na biashara. AliKiba hawezi kumjibu bila sababu, na anajua kabisa kwamba akimgusa Diamond Platnumz story ita trendi, watu wataanza kumuongelea. Na ukweli ni huu hapa, Diamond Platnumz ana watu wengi, ana fans kubwa sana ya watu. Kwa hiyo akimgusa tu reaction kubwa itarudi automatically kwa AliKiba. Lakini kwa upande wa pili, Diamond Platnumz anajua kabisa AliKiba ni brand kubwa. Kwa akimgusa tu mashabiki wa AliKiba wote watarudi kumjibu. Na hapa ndipo biashara inapoanza. Familia, inatakiwa uelewe kwamba hakuna kitu kinachoitwa bad publicity kwa msanii. Hata kama ukimtukana leo msanii, yeye kwake ni faida, kwa sababu anachotaka ni kuzungumzwa. Kadiri watu mnavyoongea ndivyo jina la msanii linazidi kuwa kubwa, na mwisho pesa ndo inaingia. Kitu ambacho natakiwa kuelewa, kwa nini AliKiba ameamua kumjibu sasa hivi? Kwa sababu AliKiba ana project ambayo inafanya vizuri, na kipindi kile Diamond Platnumz aliongea kwa sababu Kiba hakuwa na ngoma yoyote wala project yoyote. Na hapa mwanafamilia, kitu ambacho natakiwa kuelewa kwamba AliKiba angemjibu kipindi kile angepoteza nguvu kubwa sana. Watu wangemzungumzia sawa, lakini hakuna chochote angeuza. Lakini sasa hivi ameanza kuleta vibe mpya, ameweka hadi hashtag ya hit ili anaonyesha kabisa kwamba ngoma inakuja. Na hapa sasa watu wataanza kuzungumza AliKiba au kuna kitu kingine ambacho ataachia zaidi ya hiki. Kitu ambacho natakiwa kuelewa, hawa jamaa hawachezi tu na Tanzania, hawa jamaa wanacheza na soko la East Africa nzima. Media za Kenya, media za Uganda, Rwanda, kila media inamzungumzia. Na ukiangalia hizi ngoma zote, angalia ngoma ya AliKiba na BN, angalia ngoma ya Diamond na Jux, ndo zinashika nambari 1 kwa kila nchi za East Africa. Hii inaonyesha kabisa zinafanya vizuri kwa na kule wana mashabiki wengi ambao wakienda kule lazima wasupport. Kwa mwana familia, mimi nisiwe mwongeaji sana, nadhani kuna kitu ambacho umeelewa, lakini nakukumbusha pia usahau kusubscribe na kuwa mwanafamilia. Hili sio beef la kawaida, hii ni biashara, ni mchezo wa akili na kila mtu anajua anachokifanya. Langu jina ni Clanson JM.